Tutafanya kazi na tutahakikisha kwamba kazi tunawafanyia na nyinyi mtatufanyia mtihani. Ikifika mwaka ujao, kila mtu amakiwe na kazi yake amefanya. Ama namna gani? Unajua kuna watu wanatembea huku, si umesikia wale jamaa wengine wana makelele mingi, kisirani mingi, matusi mingi, kiburi mingi, hakuna kazi. Ati ile kazi kubwa sana wamefanya Kenya hii ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa niwaulize nyinyi, yaani kutafuta mtu jina ni kazi ngumu sana? Ati ndio kazi kubwa sana wamefanya? Kwa sababu tumejaribu kuwauliza nyinyi, mbali na kutukana mimi, mbali na hiyo majina mnaniita, ajenda yenu kwa hawa wananchi ni gani? Wako na ajenda mkiwasikia? Ile kitu wako naye mingi ni kiburi. Ile kitu wako naye mingi ni hasira na kisirani na matusi mingi. Lakini agenda they don't have. Mpango ya kazi hawana. Maono ya kwenda mbele hawajui. Mambo ya sera hawajui. Ama mmesikia sera yao? Mmesikia wako na sera? Mbali na kusema Kasongo na matusi, mmesikia kitu watatufanyia? Wanajua barabara ya kwa samaki iko wapi? Wanajua soko kama hii inajengwa namna gani? Wako na mpango ya watoto wa shule yetu? So wale jamaa, mi nataka niwaambie ndugu zangu viongozi, nyinyi ambao mnataka kushindana na sisi, wacheni kiburi mingi, wacheni matusi mingi, wacheni mambo ya matusi ya majina mingi. Nyinyi tuambie sera yenu ni gani? Hawa wananchi wako na akili, watapima kila mtu kulingana na sera yake na kulingana na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Ama ni aje watu wa Sabasaba? Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutukana huyu mama. Oh, sijui, nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi. Mimi niko na bibi bwana. Si ndio? Niko na bibi anaitwa Rachel, anajua kunipikia. Huyu amechaguliwa na hawa wananchi. Kama ni kupikia watu, atapikia watu wa hapa Maragwa. Ama namna gani? Na watu wawache kutusi viongozi. Hawa ni viongozi wamechaguliwa na wananchi. Ama namna gani? Wewe kuja sema sera yako, wachana na matusi. Ama ni aje watu wa hapa Sabasaba? Tunaelewana? Ati kwa sababu huyu mama amekataa kwenda kumpigia magoti, ati anaita huyu mama tugunia. Sasa jameni, matusi mingi ni ya nini bwana? Yaani mnataka kuniambia nyinyi watu wa Sabasaba, wacha niwaulize. Mnataka kuniambia mtu mmoja atatuamulia sisi wote? Ati ataamua wimbo gani tutasikia? Ati ataamua nani atakuwa kiongozi? Ati nani ataamua nani tugunia, nani muthamaki, sijui nani nini? Ati ataamua nani atachaguliwa? Ati hiyo hiyo ati mpaka hata mimi, ati yeye ndiye anapatiana ruhusa siku hizi kwa mazishi. Ati nani ataongea, nani ataongea. Sio ni ukumbavu? Jameni, tangu lini tulifika hapo? Siku gani tulifika hapo? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Sabasaba. Si hapa kila mtu ametoka kwake? Kuna mtu analisha mwingine? Si sisi wote ni watu ambao tunajisimamia? Na nyinyi si mtaamua vile Kenya itaenda mbele? Kuna mtu atawaamulia? Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Saa ile mnaenda kuchagua MCA, mnachagua mbunge, mnachagua governor, senator na rais, mupime kila mtu na kazi yake. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sabasaba tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Sabasaba mnasemaje? Ati watu wa Sabasaba mnasemaje? Ati watu wa Maragwa mnasemaje? Ati watu wa Maragwa mnasemaje? Na kwa huyu mama wa Maua mnasemaje? Ati wa Maua mnasemaje? Na William Ruto mnasemaje? Ati atia? Ati mnasemaje? Ati cigana? Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam, tutam, tutam. Jana mimi nimekuwa hapa na nimeanzisha program ya mambo ya kuunganisha wananchi wa hapa kwa stima. Huyu mbunge wenu ameniambia kwamba bado tuko na watu wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia 2013, 2022, Tumeweka manyumba 37,000, lakini tumesema this year 2026 tumewapatia 1.1 billion tuweke manyumba 14,000 mpya tuunganishe na stima, na hiyo kazi tumeanzisha jana. Huyu mbunge wenu atatueleza mahali gani bado haijafika stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, ndio tuunganishe stima mpaka tuhakikishe kila mwananchi amepata stima kwake. Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuunganishe stima. Huyu Mary ameniambia bado mko na stima yenu bado haijafika watu wengi. Ni kweli ama si kweli? So niongeze pesa ya kuunganisha stima ndio tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani hawaje kutusumbua. Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kuhangaika hapo. So tuongeze mataa, tuongeze mwangaza. So hiyo kazi mimi nimeanzisha jana. Kuna barabara ingine ambayo mliniuliza, barabara ya kutoka pale Bombo, pale mnaita Bombo, iende kwa Dhamaki, ipitie Marua Ridge. Na nimeambiwa kuna sehemu kidogo ya hiyo barabara itatokea hapa Sabasaba iende kwa shule Kamahuha Girls, alafu iungane Maganjo Secondary. Mimi nawauliza, huyu Mary wa Maua ameniambia nyinyi ndio mumesema hii barabara ya kutoka Sabasaba kupitia hapo kwa shule, nyinyi ndio mumesema. Ni nyinyi ndio mmesema ama huyu Mary ndiye ananipanga? Nyinyi ndio mlisema hiyo barabara itengenezwe, iwekwe lami? Basi jana nimepatiana barua ya kandarasi. Contractor atakuwa hapa, Mary utamobilize wakuja waanzie hapa, ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu kwa watu wa hapa Murang'a, ahadi yetu kwa watu wa hapa Maragua na Sabasaba, ahadi yetu iweze kutimia. Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa wakati hiyo kazi imeanza, kwa sababu mimi mwenyewe nitasupervise nihakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Hapa Murang'a tumewapatia pesa bilioni 20 ya affordable housing. Tunajenga nyumba 6,800. Tunaajiri vijana zaidi ya 5,500 kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka niwaeleze hiyo kazi ya affordable housing, kazi ya kujenga masoko, kazi ya kujenga hostels ya vijana wetu itaendelea hapa Murang'a. Tumewapatia jumla kupitia kwa wizara inasimamiwa na huyu mrembo wenu Alice Wahome, tumewapatia bilioni 27 ya kufanya hii kazi ya masoko, ya affordable housing, ya hostels, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati tunasukuma maendeleo ya Kenya, lazima tusukume maendeleo ya Maragua na maendeleo ya Murang'a. Niguo kana tiguo? Tumewawekea kwa budget shilingi bilioni 6 ya mabarabara zenu. Barabara ya Mau Mau ilikuwa imekwama, tumekwamua. Hii barabara ya Kenol Marua ilikuwa 30%. Saa hizi tumesukuma imefika 98%, imefika kule Nyeri. Na nimesema ikifika Marua tutasukuma iende Nyeri town na tutasukuma iende mpaka ishikane na kule Isiolo, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya usafiri Kenya hii inatembea kwa njia ya sawasawa. Kuna wakati tunasomesha watoto, tusomeshe watoto wetu wote, na tusikubali mtoto hata mmoja ati kwa sababu mzazi hajiwezi abaki nyumbani. Na ndio sababu nyinyi mliniambia nipange mambo ya elimu. Kwa wale tulikuwa na shida kubwa, shida tatu ya elimu. Tulikuwa hatuna walimu wa kutosha, madarasa ilikuwa haitoshi, na funding model ya university ilikuwa na matatizo. Mimi nataka nisimama mbele yenu hapa nikiwa Sabasaba leo. Kwa hiyo mambo ya ukosefu ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 katika taifa letu la Kenya. Tumejenga madarasa 23,000 na tumerekebisha funding model. Leo watoto wetu wote wanapatiwa nafasi sawa. Wale watoto kutoka jamii ambayo ni maskini tunawapatia basari 90% huko university. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya bila ya kujali mzazi wake ako na uwezo ama ana uwezo anapata nafasi ya kusoma.
Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na vile nilitangaza jana, ile pesa ya kusomesha watoto wetu, pesa ya next term, term 2, tayari 23 billion shillings tumelete kwa mashule yetu wiki hii. Ndio watoto wakikuja next week wakutane na pesa tayari iko shuleni, watoto wetu wasome.